Nasema kila nyumba iliyochorwa leo hii ukaifute.
Mbunge wa Kawe Josephat Gwajima amewahakikishia wananchi wa mtaa wa Mbopo kata ya Mabwepande kutovunjiwa nyumba zao na anayedai kumiliki ardhi ya eneo hilo. Gwajima ametoa hakikisho hilo Novemba 17 mwaka 2022 alipozungumza na wananchi wa eneo hilo baada ya malalamiko ya kuibuka kwa kampuni ya DDC inayodai inamiliki ekari 5,000 za eneo hilo.
Nasema kila nyumba iliyochorwa leo hii ukaifute, kwa sababu hiyo nyumba siyo ya DDC, hiyo nyumba ni ya kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tulimchagua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Of course walikuwa wagombea wenza pamoja na Rais Magufuli, si ndio eh? Tuliwachagua wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais amesema yeye atasimama upande wa wananchi. Sasa ni nani aliye mkubwa kuliko rais? Kwa hiyo jambo la kwanza, kila nyumba iliyoandikwa DDC usilale bila kuifuta, futa usiku huu, kwa sababu hiyo nyumba ni ya kwako na si sawa mtu kuja kuchafua nyumba yako. Jambo la pili, naomba msikilize. Jambo la pili nimesema tusikilizane wananchi. Wananchi, mimi ili kukomesha mzizi wa fitina huu, kwa sababu watu watakuwa wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi. Ili kukomesha mzizi wa fitna, kila nyumba au kila mtu mwenye nyumba yake na eneo lake, ninaagiza huyo mtu apimiwe eneo lake na apewe hati ya eneo lake. Unanielewa? Narudia tena, badala ya kuandika kwenye nyumba za watu, kila mtu, nasema tena, kila mtu apimiwe eneo lake na apewe hati ya eneo lake. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Na mimi kuonyesha msisitizo wangu, nitafanya mkutano tena hapa. Nitakuja hapa na hawa watu wa halmashauri walioandika kwenye nyumba zenu, nitakuja nao hapa. Nataka mbele yenu waseme kwamba lazima wampimie kila mtu eneo lake, waseme mbele yetu. Na jambo lolote linalotaka kufanyika hapa Mabwepande, hapa Mbopo na maeneo ya Mabwepande, mpaka mbunge wenu awepo, mpaka mbunge wenu awepo, kwa sababu mbunge alichaguliwa na wananchi kuwawakilisha wananchi. Mambo ya mbunge hayupo, wananyemelea wakati wa usiku, sio busara. Kwa hiyo msikubali jambo lolote linaloashiria ama kunyang'anya watu, kubomoa watu nyumba zao, ama kuwanyang'anya watu haki yao. Msikubali kwa namna yoyote ile, mpaka mbunge awepo. Kwa hiyo nimesema badala ya hiyo kuandika nyumba za watu, mimi nawaagiza, nimesema naagiza kwamba halmashauri nitawaleta hapa, nafikiri wiki ijayo Jumamosi, wiki ijayo Jumamosi. Kama haitakuwa Jumamosi, basi tutafanya Jumapili jioni. Nitawaleta hapa, nitawaagiza waanze kumpimia kila mtu eneo lake, wampe kila mtu hati miliki, na maeneo mengine wapime, tupate hospitali, tupate zahanati, tupate shule, tupate vyuo vya ufundi, tupate mabarabara. Hili swala la kijinga mimi naliita la kubomolea watu na kusumbua watu limeshapitwa na wakati. Sawa sawa.
Akizungumza katika mkutano huo, mkazi wa eneo hilo tangu mwaka 1976 Abdulrahman Abdallah Amesema kinachowashangaza ni hatua ya DDC kudai kumiliki eneo hilo.
Muda ukafika tukakutana nao. Tukakutana na huyo mkurugenzi wa DDC pamoja na wale na timu yake. Kama tumekaa pale kama majogoo wanataka kupigana, si mnajua hiyo? Huyu anamtegea huyu, huyu anamtegea huyu. Mwenyewe akasema mkurugenzi, tusitegeane. Ah, sisi umetuita? Hapana, mimi nilipoambiwa kwamba wazee mnataka kuzungumza na mimi, nikaona lazima niache mengine nije kuzungumza na nyinyi. Kaambia sawa. Na bahati mbaya mimi nikawa wa kwanza kusema, wewe mkurugenzi unasema kwamba unayo hati ya DDC. Lakini je, kwanza tufahamishe hilo eneo lako lina eka ngapi na umelipata kwa muda upi, tujue. Mkurugenzi akasema mimi eneo hili silijui kwanza, isipokuwa ninayo hati tu. Nimekuja pale nikiwa kama nina mwaka mmoja hivi sasa na nusu, kwa hiyo habari nyingine zote sijui. Nilichokikuta pale ni hati tu ya DDC basi. Nikamwambia kama mkurugenzi, unawezaje ukaikuta hati ya DDC? Je, viambatanisho vyake na viambatanisho pamoja na hiyo hati vipo? Maana huwezi kupata hati bila viambatanisho. Ulipewa na nani? Waletea saini yake na nani? Ndio unakwenda kutafuta hiyo hati baada ya kuonesha vielelezo vinavyohusika. Akaniambia kama nilivyowaambia, mimi nimekuta hati tu pale, kwamba hati yao haikuwa halali. Kwa nini? Mheshimiwa Mbunge, kwa nini? Kwa namna nilivyofikia umri huu, maana mimi ni mzaliwa 1948. Sijapata kusikia ndani ya hati huzaliwa hati nyingine. Hilo mimi sijapata. Na humu ndani mna watu karibuni 20 wana hati vile vile za kumiliki. Sasa inakuwaje hapa mahali? Mheshimiwa Mbunge, ndani ya hati ni haramu kupatikana hati nyingine, labda hiyo hati ya kimila na kadhalika na kadhalika. Lakini ndani ya humu hili eneo hili mna watu si chini ya 20 wana hati. Pananipa wasiwasi sana hapo pa kwanza, lakini pa pili pananipa wasiwasi, hii hati amepatapata vipi? Kwa hii ni mkuu wa mkoa. Kama nimezaliwa 1948, unadhani kuna miaka mingapi nilikuwepo hapa? Ni muda mdogo kabisa. Lakini siwezi kumuogopa mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya katika haki. Watanichukua wakanifunge, maana mkuu wa mkoa ana nguvu ya kumchukua mtu kumweka ndani masaa 44.